Katika watu waliofanikiwa kwenye suala la kuweka kumbukumbu na kuacha alama katika kile walichokifanya katika maisha yao, basi mmoja kati ya watu waliofanikiwa kuweka alama inayodumu na itakayodumu daima kizazi hadi kizazi, basi mmojawapo ni huyu mwigizaji nguli kutoka nchini Uingereza ambaye hata sasa sura yake bado imekuwa ikitumika kwenye picha na hata kuweka ukutani kwenye baadhi ya nyumba za waumini wa dini ya Kikristo na mara chache hata kwenye nyumba za ibada, wakiinasibisha ama kuifananisha na nabii wa Mungu Yesu Masihi. Karibu sana mtazamaji kwenye mfululizo wa simulizi hizi za nakala za makala. Hii ni nakala ya sita. Nakala ya kwanza ilitoka mwaka 2017, takriban miaka 8 iliyopita. Kumbuka, ilianza nakala nyingine ni badala. Mimi ni Dula Kiraka. Karibu. Brian Deacon ndiyo jina lake mwigizaji huyu raia wa Uingereza aliyezaliwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 1949 huko mjini Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia yao, baba yake akiwa ni fundi makenika na mama yake alikuwa ni mhudumu wa afya hospitalini maarufu kama nesi. Brian Deacon alichaguliwa kuigiza filamu ya Yesu wa Nazareth ama The Jesus Film mnamo mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 30 baada ya kupita kwenye mchujo mkali wa waigizaji zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano ya usahili. Kati ya watu 1000 ni waigizaji 260 pekee ndio walipata nafasi ya kujaribishwa kuigiza mbele ya kamera, yani screen test, ili kuona kama wanafaa kuigiza nafasi hiyo ya Yesu wa Nazareth, huku Deacon akiwa ni Mwingereza pekee kati ya waigizaji wa Israeli walioingia kwenye usaili huo. Wakati huo Brian akiwa chini ya kampuni iitwayo New Shakespeare's ambako alikuwa akifanya sanaa za majukwani pamoja na sanaa za maigizo. Katika muda wa miezi 7 waliotumia kuigiza filamu hiyo ya Yesu, Brian alisema walikuwa wanaigiza kwa muda mrefu sana, kuanzia saa 10 ya alfajiri hadi siku itakapoisha. Wakiwa katika utengenezaji wa filamu hiyo, siku moja waigizaji wapatao 12 waliokuwa wakiigiza kama wanafunzi wa Yesu, akiwemo Bwana Nico Nitai ambaye aliigiza kama Simeon Petro, wakiwa ndani ya basi walilokuwa wakitumia kuwasafirisha maeneo mbalimbali walipokuwa wakiyatumia kuigiza, wakawa wamepanga kugoma kuendelea na kazi hiyo kutokana na malipo madogo waliokuwa wakiyapata. Ila cha ajabu, Brian alisema mmoja kati ya waongozaji wa filamu hiyo ambayo iliongozwa na Peter Sykes pamoja na Johnny Krish alimfuata yeye Brian na kumuomba akazungumze na wale waliogoma ili warejee kazini. Deacon akashangaa sana, kwani wakati huo watu walikuwa na hisia tofauti juu yake kwa vile alivyokuwa akivaa uhusika wa maandiko ya Biblia na matendo yake wakiwa location. Hata wengine wakaanza kumuona kama ni mtukufu kweli hivi kama alivyokuwa Yesu mwenyewe. Brian akamwambia director, kwa nini unaniambia mimi? Mimi sio kiongozi hapa. Kwa nini mnaniona kama naweza kutatua kila jambo? Mimi sio Yesu kweli bwana. Mimi ni Brian Deacon, mwigizaji tu kama waigizaji wengine. Lakini baada ya mazungumzo ya muda mrefu kidogo baina yao, Brian alikubali na kwenda kuzungumza na wale waliotaka kugoma, na kwa hali isiyo ya kawaida hata wale nao walijawa na upole na ukimya na wakaitikia wito wa kumsikiliza Brian anachotaka kusema. Kisha baada ya hapo akawapa nafasi na wao kujadiliana. Hatimaye baada ya takriban saa 36 sawa na siku moja na saa 12, wote walikubali kurudi kuendelea na kazi hiyo. Baada ya filamu hiyo ya Yesu kukamilika, Brian alirudi kuigiza majukwaani na kwenye runinga kama ilivyokuwa kazi yake ya siku zote. Lakini mara tu baada ya filamu hiyo kutoka na kutazamwa na watu kila kona, maisha ya Brian yalibadilika machoni mwa watu. Walianza kumchukulia kama kweli yeye ni mtakatifu sana kama alivyokuwa Yesu. Na kama haitoshi, Kwa wale waliomfahamu Brian kwa mara ya kwanza kupitia filamu hiyo, kuna wakati walikuwa wakipata hisia kwamba huenda akawa na vinasaba na Masihi mwenyewe, kwani hata wakisali walikuwa wakifikiria sura yake kwenye fikra zao. Hali ambayo ilimfanya Brian amue kubadilisha kabisa muonekano wake ili asifanane tena na muonekano ule aliokuwa nao kwenye filamu ya Yesu, ili kumuondolea hizo dhana na bugza akiwa mitaani. Kwa miaka takriban 46 sasa tangu kutoka kwa filamu hiyo ya Yesu wa Nazareth, tayari imetazamwa zaidi ya mara bilioni 8.1 na watu zaidi ya bilioni 4 katika nchi takriban 233 duniani kote, na kuifanya kuwa ndio filamu iliyotazamwa sana kwa muda wote, na hii ni kwa mujibu wa takwimu za Wikipedia. Filamu hiyo ambayo ilitengenezwa chini ya kampuni ya Campus Crusade for Christ ambayo kwa sasa inaitwa Life Ministry. Filamu hii tayari imetafsiriwa katika lugha zaidi ya 2160 duniani kote hadi sasa. Kuna filamu kadhaa za historia ya Yesu Masihi pia zimewahi kufanywa baada ya filamu hii, kama vile filamu ya The Passion of the Christ, The Greatest Story Ever Told, The Gospel of John, Kings of Kings na The Last Temptation of Christ na nyinginezo unazozifahamu wewe. Lakini hii ya Jesus of Nazareth ama The Jesus Film bado imekuwa ndio filamu bora ya historia ya Yesu ya muda wote na ikiendelea kutazamwa siku hadi siku hata sasa. Brian Deacon kwa sasa ni mzee mwenye umri wa miaka 76, na baadhi ya filamu nyingine alizowahi kushiriki mwigizaji Brian Deacon ni pamoja na AZ and Two Nuts ya mwaka 1985, tamthilia ya The Feathered Serpent ya mwaka 1976 hadi 1978, pamoja na tamthilia iitwayo Lile iliyoigizwa mwaka 1978 akitumia jina la Frank Miles. Je, na wewe una lipi la kusema katika kumbukumbu hii na alama aliyoiweka Brian Deacon baada ya kuigiza filamu hii? Niandikie hapo chini kwenye comments. Tukutane katika nakala nyingine ya mfululizo wa simulizi za nakala za makala. Hii ni nakala ya 6. Nakala ya kwanza ilitoka mwaka 2017, takriban miaka 8 iliyopita. Kumbuka, ilianza nakala nyingine ni badala. Mimi ni Dula Kiraka. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe YouTube channel ya JC Runinga. JC Runinga ni hapa tu.